Kutoka mtandao wa YouTube.
Wa leo katika jina la Yesu. Bariki wazee, wabariki vijana, bariki vijana, hata na watoto wetu Bwana, mchana wa leo Bwana Baba,
Nawakaribisha sana kwenye ibada ya mchana wa leo. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo na nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu na kanisa la Pillar of Heart Worldwide Church. Bwana wabariki na awatende mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Wafilipi 4 mstari wa 8. Wafilipi 4 mstari wa 8. Philippians chapter number 4 mstari wa 8, tukiteremuka pengine tutasoma mistari miwili ama huo mmoja, na najua tutabarikiwa. Nataka kukuambia kitu kimoja siku ya leo, kutoka wakati ambapo ulijijua, na leo nataka tuongee injili ya kusemezana. Waremi mwaragania, kutoka wakati ulijijua, Kenyan girl, kutoka wakati ulijijua, Isaac Njao, sababu na kuona Zipi Mimo Gradeweri, simuniambie majina yenu. Saratina Jones, kutoka wakati ulijijua, umekutana na marafiki wa aina gani, na moyo wako ukakwambia ya kwamba rafiki huyu ni rafiki mzuri, ukamfichulia siri zako, ukampatia siri zako mingi, lakini huo rafiki akakuacha, ukatembea tena kwa muda, ukapata mwingine, hata pengine ni boyfriend, mkaonana na kijana, ukaweka baka kwenye mitandao na ukaanza kutulingia huku, ukaanza kutembea baka na stari zingine hatujui, ukisema this is my new catch, it is my new hippopotamus, it is my new crocodile, I have a new crocodile. Ukileta shida inakuuma. Munaenda tu miezi 3, unaenda unatoa picha zote sababu ya kitendo anakutendea ambacho shikonaiza. Kitendo kama hiki haukudhania kana kwamba mtu huyu anaweza kukutendea. Ni marafiki wa aina gani umepatana na wao, wamenena maneno yako ambao haukudhania wanaweza kuinena. Umekutana na watu wangapi? Umetumia resources zako kwa wao, umetoa pesa zako kwao, umewaonyesha siri, wamekutoa nguo, wamekuweka kwenye mitandao. Ni marafiki wangapi umekutana nao mpaka pengine mlitumiana nao message za siri, na sasa leo wamekuwa tishio kwako. Kila wakati wamekufanya kama ATM, nitumie 10,000 ama nitumie mume wako hizi picha, nitumie 20,000 ama nitumie bwana yako, mke wako hizi picha ulinitumia bila nguo, wakakuja wakakugeuka. Nataka nikuambie siku ya leo, umekuwa na marafiki wa aina hii kwa miaka mingi. Nataka nikuambie kitu kimoja katika maandiko matakatifu, kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 8, maandiko inasema ya kwamba hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yaliyo ya kupendeza, yoyote yaliyo na sifa njema, ukiwapo wema wote, ikiwapo sifa nzuri, yoyote yatafakarini hayo. Umeyatafakari miaka mingi mambo ambao yamekuvunja moyo. Mwaka huu nataka umkaribie Bwana na utafakari mambo yaliyo mema, mambo yaliyo mazuri, mambo yaliyo ya kumpendeza Mungu. Umejaribu kuwapendeza wanadamu sana, lakini imebaki ni kilio. Sasa mwaka huu sitaki wapendeze tena, hata kama ni boyfriend, mwambie atembeze kiatu. Na niwakataze mwaka huu kabla ya kusonga sana, wasichana tulio nao na wamama tulio nao, mwaka huu usidhubutu kuingia katika jaribu la kusustain mwanaume na pesa, na sio kugonjeka amegonjeka. Hiyo ni mambo imepitwa na wakati, Shiko Nice. Hiyo ni mambo imepitwa na wakati, Kenyan girl. Hiyo ni mambo imepitwa na wakati. Umewafurahisha miaka mingi sana iliyoisha. Unauliza mwezi, mwisho wa mwezi utafika tarehe ngapi? Mwisho wa mwezi tarehe 30, tarehe 5 nilipwe, nitumie my boyfriend. Unachukua maji Na kikombe unaenda kuweka Indian Ocean, utabaki ukilia peke yako. Mwaka huu kama mtu anakupenda na sio kugonjeka, amegonjeka. Urarera gitoi, tigai kurera itoi. Kuna msichana moja niliambia hivyo, nimeenda tu mahali Mungu akanipeleka this year, amenipeleka akaniketisha mahali. Huyo msichana akaniambia, "Pastor, Bwana asifiwe sana." Nikamwambia amen. Uko na 200 unisaidie? Nikamwambia 200 unataka ya nini? Kama ni kulala unalala njaa, twende pale nikununulie unga na mafuta na mboga. Kaniambia hapana, mimi ni mjamzito na ule kijana mwenye mimba hii hayuko kazi. Nikamwambia mumeoana? Hapana, ako kwao na ameniambia anataka 1,000 nimtumie, na katika simu yangu niko na 830, nataka unipatie 200 pasta nimtumie. Nikamwambia wewe, ile kombora ambayo itakumaliza inafanya mazoezi Afghanistan, ile guruneti itakumaliza. Nikamwambia maneno na mimi nikatoka. Akabaki akiambia wenzake, huyo pasta hataki niolewe na huyo kijana, sitataki mambo yake, na akikuja hapa sitawahi kumsalimia. Rafiki yake akaniambia, nikamwambia na umwambie hiyo ni mzuri sana, mimi sitaki salamu, hata corona ilifanya watu wasisalimiane. Jana amenipigia simu, ameniambia pasta, ulikuwa ndani ya ndoto. Yule kijana nilikuja kugundua ameoa na ako na mke na watoto watatu, na nilipoona picha nikamuuliza, akaniambia ndiyo, ni ukweli, sababu simu yangu ni kabambe, haiwezi nikaingia WhatsApp. Namba yake nikaweka kwa namba ya rafiki yangu. Rafiki yangu akaona profile ameweka msichana mzuri na watoto watatu. Alipomuuliza akasema ni watoto wangu, ni familia yangu. Saa hii ako hospitali sababu ni mjamzito. Roho yake yote alitoa akapea mtu ambaye haujui. Alishikwa na uchungu wa mwana kabla ya wakati wake kufika. Mwaka huu nimewakataza, mnichukie na mnichukie kabisa, mnichukie na mnichukie kabisa. Nimekuambia hivi, umefanya hivyo kwa miaka mingi sasa. Biblia imetuambia ya kwamba mambo tutakayoyapata mazuri hatimaye, ndugu zangu, mambo yote yaliyo kweli, yoyote yaliyo staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, hayo ndiyo mambo nataka tuyatende mwaka huu, na tuyatendi kwa wanadamu, tunayatenda kwa Mungu. Umeinvest kwa watu sana mwaka huu, nataka uinvest in the kingdom of God. Wakati wako mwingi wacha kuinvest ukienda kuogelea na boyfriend na girlfriend yako, mnavaa bikini, mna shida kwa maji mkiogelea. Invest your time ile ambao ulikuwa unaenda swimming na huyo jamaa. Sasa nataka uinvest katika kuomba, katika kusikiliza neno, katika kutubu, katika kusoma Biblia, na kuambia ya kwamba kutakuwa na utofauti mkubwa mwaka huu. Tumeinvest sana mamake John kwa watu, nguvu zetu, masaa yetu, jasho yetu, mali yetu yote. Unafika mpaka mahali unapatia mtu account namba zako. Kichwa yenu haifanyangi kazi wakati mwingine. Sasa tuseme ukweli, na kwanza wale watu mko kule sana Middle East, wale watu mko Middle East, unafanya kazi kwa Waarabu, jiwa linakuchoma, joto linakuchoma, unatukanwa na Kiarabu, unanyang'anywa simu, una save pesa kwa mwaka mzima, mnapatana na mtu kwa Facebook, tena anakuambia I love you, hey, ciathire ciaikurukire, unamwambia wacha mtu wa Mungu nikupatie hata account number, unaweza kununua kaploti Thika, ujenge, nikikuja twende kuishi pale. Wacha nikwambie, umefanya hiyo mambo sana, na pengine haukupata mtu wa kukwambia ukweli. Niko hapa nikwambie ukweli. Mwaka huu jambo lolote utakalolipata nzuri la kutenda katika ufalme ulifanye na ulitende katika hali ya kujitolea, mkiwa na uwiano mzuri na Bwana, Mkiwa na kusikizana kuzuri, mkiwa na kuandamana kuzuri, na ninakwambia kwamba mpendwa, mwaka huu kuna mambo ambayo Bwana atayafanya. Amen. Kuna kitu ninasema, kuna mtu ananisikiliza, kuna mtu atasaidika. Mwaka huu nimekataa katika jina la Yesu Kristo mapenzi ya kukutapeli. Umetapeliwa vya kutosha, na sijui ni nini inasumbuanga vichwa vya watu. Nani alikuambia ukikaa bila boyfriend utakufa ama utafariki? Nani alikuambia utakufa ama utafariki? Wakwĩrire ũngĩikara ũtarĩ mwende nĩ mũndũ ũrĩikaraga ũgĩkũrakũraga maitho atĩ tondũ ndũrĩ mwende ũguo maitho maku marĩikaraga magĩcabucagia ati sababu haujapendwa. Nani alikwambia hivyo? Utafute ufalme wa Mungu mbele na yale mengine Jehova atayazidishia. Last year nimekuwa na a lot of cases, wengine nimewaombea wakienda kukunywa madawa, wengine mpaka hii dakika hii wanatumia madawa za kutuliza moyo. Uliamini mtu ukaenda ukajenga kwao, hujawahi muona. Hujawahi ona mtu na macho, umemwamini. Kwambia mimi hata ni wewe nagojea, hata kama unaweza kukuja kesho, hata kama utakuja kesho kutwa tuoane. My dear, when will you come? Si ufanye hiyo contract, we are both. Inaitwa kwa both. Unajua kizungu inasumbua. Hiyo contract si uimalize tu haraka. Na wewe sasa unasikia ni kama bigu ni yako. Nasikia unapitia juu ya hewa. Unatoa pesa ukajenge kwa nani? Alikwambia unafaa kutoa pesa ukajenge kwa mwanaume? Kwani ni wewe unaolewa ama ni wewe unaoa? Saa hiyo hata fungu la 10 hawezi kutoa. Saa hiyo hata sadaka hawezi kutoa, zinachukuliwa zote zinaenda. Mwaka huu tumedanganywa sana katika hayo mambo. Tumedanganywa pia na manabii wa kiongo wa uongo. Mwaka huu usikubali kudanganywa na manabii wa uongo, na usikubali kutupilia pesa zako kila mahali. Mara huku kunatolewa dhabihu na kuoshwa mapua, unatoa. Kuna unatolewa dhabihu na kufanya nywele imee, unatoa. Hautajua wewe ukiingia katika mambo ambayo dhabihu zingine tunatoa, wapendwa, ni za kuita zile pesa tumeweka katika bank. Tena niwaambiange ukweli. Mnasikia Kenyanga? Mnasikia wapendwa? Dhabihu zingine mnaenda kutoa ni za kuita kile ambacho umeweka kwenye banki. Kuna dada ako hapa, naomba tu kama angekubali kuandika hiyo kitu hapo. Nimemhubiria katika kanisa hii. Nimemfundisha njia za ukweli na haki. Nimemfundisha hali ya kusoma neno. Yeye akajitoa katika kanisa. Akaenda tu. Kaingia kwenye madhabahu fulani, Pastor Charles. Alipoingia akaambiwa sijui kuna dhabihu ya nini inatolewa, akatoa. Alikuwa na 700,000 kwa bank. Sasa hii aliniambia hata 20,000 hakuna kwa bank. Zote ametoa akipatia pastor. Sasa wewe nikuulize, wakati kumeharibika ndio unakuja. Nitakuombea sababu wewe ni mtoto wangu wa kiroho. Nitakuombea sababu ni mimi nilikuwekelea mikono ukaokoka. Nitakuombea tu, lakini kwa nini wakati ambapo ulikuwa unaenda haukuniambia? Na wengine na nawaambia hawasikii. Mwingine ananitumia audio, namwambia dada yangu, hiyo ni kutapeliwa, ni kuingia, unaingia kwenye mtego ambao haufai, hausikii. Na niletea kilio. Msinifanyishe kazi ngumu kama ile mlinifanyisha last year. Na waomba kama mtumishi wa Bwana aliyomiminwa mafuta kutoka mbinguni, ninawaomba wapendwa, msinifanyishe kibarua kigumu kama kile kibarua mumenifanyisha mwaka ulioisha. Na ndiposa nikakuja na maandiko haya katika Wafilipi, ya kwamba chochote kizuri utakachopata cha kutenda katika ufalme ukitende. Futilia mbali maneno ya watu, funga masikio yako, sikiliza mbingu linasema namna gani. Na kabla ya kutumbukia katika mitego na katika mambo yote tunayoyafanya, ombi langu ni kwamba enda upige magoti, mlilie Bwana, muulize Jehova, Njia hii ninayoipita ni kweli ama ni ya haki? Msiwe wale watu ambao ni kama wanadada ambao umeolewa, uko katika ndoa, uko na boyfriend ambaye mnaelekea kufunga ndoa. Barabarani unakutana na mwingine kwenye matatu, unakutana na mwingine kwenye wapi, kwenye soko, mnabadilishana namba, anakuambia niko na pesa, anakupeleka out na magari za kukopa na magari za kahaya, unasahau na ule wako anaendeshanga pikipiki. All of a sudden kukuja kustuka, kumbe ulicho nacho ndicho ambacho kimefuatwa. Huo ndio mpango ulio wa shetani. Mwaka huu chochote ambacho unakipata kizuri kutenda katika ufalme wa mbinguni, ninaomba ukatenda. Unapopata mtu wa kukuoa, kabla ya kufungua moyo wako kumwambia I love you, hebu kwenda mbele za Bwana, muulize Mungu, je, hii ni mapenzi yako? Na kama wewe ni dhaifu katika kuomba, nena na mimi mchungaji wako. Ni siri ngapi mmeniambia? Sijawahi toa siri zenu nje. Ni siri mingi sana ninajua zenu. Tunakuja tunagawana siri. Haujawahi sikia siri yako na mtu. Mimi naenda mbele za Bwana, ninaomba. Ni wangapi wamekiri wakiwa katika dhambi? Ni wangapi wamekiri katika kufinyika? Lakini ukweli ni kwamba wapendwa, hamjawahi sikia hayo maneno. Sitaki mwaka huu, na ndiposa nawatayarisha kukiwa mapema. Sitaki tena tukapita shida tuliyopita miaka iliyopita. Sitaki wamama wakatumbukia katika kilio. Sitaki tukatumbukia katika kilio ndugu. Kuna ndugu moja hapa aliniambia, Pastor, kwa mwaka moja wanadada wamenikula milioni 3. Ndugu anafanya kazi mzuri sana Saudi Arabia. Anaenda na ile matorera kubwa kubwa. Kwa hivyo pesa anapata kwa wingi. Anaona masaa imekimbia sana, anataka kuoa. Wanakutana na msichana kwenye mitandao. Namwambia, ninakupenda, nitakuoa. Msichana ananyenyekea sana. Ndugu hayuko karibu. Naenda namwambia, enda utafute nyumba ya 15,000 kwa mwezi. Enda utafute vitanda. Enda utafute viti. Enda utafute TV. Enda utafute nini. Anaweka. Badala ya ile siku hiyo nyumba itavanishiwa na more than 500,000. Simu inaenda mteja, Facebook inakuwa deactivated. Wapendwa, tusitubukie katika hii mitego tena. Na sababu hampendi ukweli, mnapenda kudanganywa, mnapenda ile injili ya blablabla, mtabarikiwa, blablabla, mtafanywa, blablabla. Tusaidie Yehova. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, maandiko inazidi kusema ya kwamba katika mstari wa 9, mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo. Ni mambo gani tuliyoyatenda? Paulo anasema mambo mlioyaona kwangu na mkajifunza, mzidi kuyafanya. Wapendwa, mambo ambayo mumeyaona katika kanisa hili, Roho Mtakatifu wa Mungu akitufunza hayo mambo ndiyo ninayoyaomba ya kwamba wapendwa, tukayafuate, tukayazingatie, tukayalimia hali ya utakatifu na kumpenda Bwana, kuachana na dhambi, kuachana na mapurupuko ya mambo yasiyotusaidia. Tuache watu ambao wanajiongoza katika mwili, ili hali tunasema sisi ni watoto wa kiroho, ili hali sisi tunasema ni watoto wa kiroho. Sababu kusikia tunasikia injili sana, na kusema tunasema amen, na kushangilia tunashangilia, lakini pastor anapomaliza kanisa tu unarudi katika ile mambo ambayo umezoea kuyafanya. Mwaka huu ninaomba kama masikio yako yamekuwa yakisikia injili lakini hayazingatii ukweli na utakatifu wa Mungu, sitaki tena tuendelee hivyo, ili hali nataka mwaka huu tukue na kubadilika, kusikia neno, Kulifuata na kutenda vile ambavyo Roho Mtakatifu wa Mungu anatusaidia kutenda, na ndiposa tukawa watu walio na mwelekeo, tukawa Wakristo ambao wameishika njia ya imani, wameshika njia ya kuepukana na dhambi, naye atatubariki. Neno la Bwana linakuja linasema ya kwamba mama uliye hapa, msichana uliye hapa, wachana na mme wa mtu, wachana na mke wa mtu. Neno unalisikia na unasikia unatetemeka, sababu ni kana kwamba pasta anakuona. Sio pasta anakuona, ni Roho Mtakatifu anakuzungumzia. Lakini badala ya kubadilika, tunapotoka tu kwenye neno, unaenda kwenye mitandao, unaendelea kutuma picha zako ukiwa uchi. Where are we heading to? Unajua Mchungaji Charles, Roho Mtakatifu amekuwa akinizungumzia hili jambo sana. Tunahubiri Injili mpaka watu wanalia machozi. Tunahubiri Injili, Roho ananugunika. Lakini kesho ile dhambi ambayo Roho Mtakatifu anakuonya unazidi na kuiendelea. Nilikwambia ya kwamba mimi haja yangu sio kanisa lijae. Hata hii kanisa iko hapa Kiambu. Mungu akitaka tuhubirie watu 30 tukiwa na pasta, tutawahubiria, lakini ukweli tutausema mpaka tuchukiwe. Tumefanya hayo mambo kwa miaka, tumejichanganya kwa miaka, tumekosa kusikiza Roho Mtakatifu kwa miaka, tumejiongoza katika mambo ambayo hayafai. Lakini raundi hii Roho akaniambia ya kwamba mambo mliojifunza kwangu mimi. Oh, Paulo alijifunza kwa nani? Paulo alijifunza kwa Yesu, na ndiposa anasimama na kuwaambia mambo mliojifunza kwangu yafuateni na muyatende kwa bidii. Mbona tunataka kutenda mambo ambayo hayatokani na Roho, na sisi tumezaliwa na Roho Mtakatifu? Mbona wapendwa? Kwa nini? Kuokoka ni nini? Kuacha dhambi ni nini? Kutubu ni nini? Mbona tumekuwa watu ambao hatusikii? Maana hiyo ndiyo kitu imejaa. Tumeokoka ni wazuri sana, ushuhuda tuko naye. Pastor anaendelea kuamka saa 9 kuomba, lakini bado watu hawabadiliki. Na ndiposa nikawaambia nitachukua likizo. I need my time. Nahitaji pia Mungu, muda na Mungu wangu. Sababu mimi kile ambacho ninaamini ni ya kwamba sipaswi kuhubiri miaka 3 na bado maisha yako yanabaki kuwa vile. Nilikwambia Mungu hana uhusiano na dhambi. Bali wale wanaotii wanatega masikio yao, na ndiposa wamwabudu Bwana. Mungu huandamana pamoja nao na Mungu huwasikiza. Na sababu siku hizi ile injili watu wanataka ni injili ya udanganyifu, mimi hatutashiriki nayo, hatutashiriki. Na ni asanti kwa wale ambao Mungu amewaleta, wale ambao huwa mnatii yale mafuta Bwana amemimina juu yangu, na wale ambao mnasikiliza neno, na wale mnanitukana, endeleeni kunitukana. Barua mumepewa na shetani ya kuendelea kufanya hivi. Maana niligundua kuna grupu zingine mpaka za WhatsApp zimefunguliwa juu ya kanisa. Hebu imagine watu wanafika to a certain place, you are born again Christians, mnafungua grupu ya kanisa bila sisi kujua, bila mimi kujua, lakini Roho Mtakatifu ananifundisha. Una discuss kanisa, una discuss washirika, una discuss mchungaji wako. All of a sudden, wale ambao mna discuss na wao, mmoja ananelewa na Roho Mtakatifu, haya mambo tunayoyafanya sio mzuri. Anachukua hizo screenshots, ananiambia, "Pastor, angalia wale kondoo unawatumikia, angalia vile unatuhubiria, lakini kwa akili zetu hatuko katika neno." Wapendwa, mwaka huu si ukuwe na utofauti, si tumediate katika neno, si tusimame na msimamo wa injili ulio mkamilifu. Ukipata niko uchi, usinifunue. Jaribu kuja na leso, angalau nifunike, wengine wasione uchi wangu. Jina la Bwana likatukuzwa. Maneno mliojifunza kutoka kwangu. Nimewaambia mara ngapi wapendwa, si kana kwamba ni kazi nimekosa ya kufanya. Ninakuja hapa natumia lisaa na nusu. Mungu tuhurumie. Mungu tuhurumie. Ni vizuri wakati mwingine nawajulisha kwamba mambo yote yanapotendeka tunayafahamu. Mambo yote yanapotendeka tunayajua. Na wacha nikwambie, sio vizuri kujifanya the way you are good to me. Si vizuri kujifanya the way you are good to me. Kikuja kwangu, pastor, I love you, sijui ilitendeka namna gani, ilienda namna gani, inafanyika hivi, inatendeka hivi. Lakini nyuma yangu mapigo makubwa, mapigo makubwa ndio unaoninyoroshea. Ni heri yule mtu ambaye anaweza kugonga na chuma akuue kuliko mwenye anakubembeleza anakuambia kama Kaini. Vile ambavyo Kaini alimpapasa papasa ndugu yake, na kumbe anajua ni kifo kiko mbele yake. Vile ambavyo Samsoni alilalishiwa mapaja, akalalishiwa mapaja, akaambiwa I love you, you are my man, you know. Na kumbe wakati ule ni nguvu zake zinazama, ni kuisha anaisha. Acha nikwambie kile kitu ambacho nitakwambia siku ya leo, kile ambacho nitakuelezea siku ya leo. Paulo anasema maneno yaliyo machungu na maneno yaliyo na ukweli sana, na maneno ambayo tunapoyazingatia ni lazima maisha yetu yabadilike, hayatabaki kuwa vile. Ya kwamba jambo lolote ambalo unapata la kulifanya, lifanye kwa ubidii sana. Tumeongea sana, tumesengenya sana, vidole vya lawama tumeinuliana sana. Sitaki sasa turudi katika ule mkondo, sitaki tena turudi katika ile njia, ili hali nataka tusimame mwaka huu tuyatende mambo yaliyo mema na mambo yaliyo mazuri. Mwaka huu wacha kumwambia Bwana nifanyie, mwambie Mungu mwaka huu nataka nikufanyie hivi na hivi na hivi. Like me niliambia Bwana, mwaka huu Mungu nisaidie, nataka kubadilisha kanisa, nataka kupimp kazi yako, kama vile ambavyo watu wanapimpu mijengo ya kwao, wanapimpu nyumba za kwao. Nataka ni pimp kanisa lako mwaka huu, badala ya unifanyie, nataka pia nikufanyie. Sijui itanigharimu pesa ngapi, sijui itanigharimu wakati upi, na mimi wakati wangu wote naweza kuutoa sababu ya Bwana, naweza kuutoa sababu ya Mungu, naweza kuutoa pesa ambazo nimeweka kwenye banki mwaka huu, naweza kuzitumia katika hali ya kufanya kwa Mungu. Amenifanyia kwa miaka mingi kutoka nilipozaliwa, amenifanyia, amenitendea, ameniinua, amenibariki, amenifungulia milango, amenipa uhai, amenipa familia. Wacha mwaka huu nimwambie yote yaliyo mazuri nitakayopata fursa ya kuyatenda, nitayatenda, nitayafanya. Na yeye anasema ya kwamba ni mambo ambayo mlijifunza kutoka kwangu. Jina la Bwana likatukuzwa. Mwaka huu tulisema ya kwamba tutaambiana ukweli kuliko ukweli ambao tuliambiana mwaka jana. So if you are here, kazi yako ni kudiscuss kanisa la Pillar of Art. God have seen you. Hizo screenshot tunazipokea mara kwa mara. Ni venye mchungaji Kiongo ni mtu mpole na hakuna kitu amekula yako, hakuna hata shilingi. Mimi ni mchungaji, nimeitwa kulisha kondoo za Bwana, kulisha kondoo za Bwana, kufanya kazi ya Mungu.
Kuitekeleza kwa bidii. Wapendwa, nikikupatia Biblia hii, nikupatie hii Bible, nikwambie kuja hapa mwezi mzima uhubiri, utashindwa. Uliza hata Pastor Charles atakwambia. Mara kwa mara ananiambia, mtu wa Mungu, Mungu amekupa neema. Nikupe ukue hapa saa 9 asubuhi, ukue saa 6:30. Leo ni Tuesday, niko na ibada mara tatu, nimebakisha ibada nyingine moja. Ndiposa utajua ya kwamba kazi hii sio msukumo nilio nao, ili hali ni sauti nilisikia vizuri sana. Sihubiri sababu ya faida yangu. Nikisema sitahubiri kutoka leo na nikae kwa nyumba, nitakula na nitakunywa na watoto watasoma na wataendelea, sababu kuna kazi zile ambazo Bwana amenibarikia nazifanya. Neno hili Mungu anaponipa ufunuo wake, ni lazima nije nigawane na watu ambao wanahitaji kutiwa nguvu, wanahitaji kuinuliwa, wanahitaji kubarikiwa, wanahitaji kutubu. Hivyo si kwa faida yangu mwenyewe kusimama hapa, na ndiposa Paulo akasema sihubiri kwa faida yangu mwenyewe, ili ni katika hali ya utukufu wa Bwana na neno lake likazidi kung'aa na kuangaza katika mataifa. Na ndiposa unampata Korintho anahubiri, unampata Efeso anahubiri, unampata Roma anahubiri, leo hii ako Filipi anahubiri, anakuta Wagalatia, anawaambia nyinyi ni wapumbavu, mnajifanya kwamba mnapenda neno, lakini kwa ukweli na upande wa pili ni kwamba nyinyi ni wale ambao mnapendeza, mnaosha kikombe juu, lakini ndani yake kimejawa na uchafu. Ni makaburi ambayo yanatiwa maua, lakini ndani yake yako na muozo, ni mizoga itokayo harufu, hawezi ukapenda kusikia harufu yake. Wapendwa, chochote kizuri, chochote cha furaha, chochote cha kupendeza, chochote cha kumpendeza Bwana, kitende kwa bidii na utie nguvu zaidi kama ile ambayo haujawahi kuitia pale mwanzo. Mafuta ambayo hauitii haiwezi ikakutendea. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, kama huwa unakuja kanisa la Pillar of Heart just for entertainment, nataka ujue kitu kimoja. Haleluya. Nilikuwa nasema namna gani? To the glory of the Lord. Haleluya. Nilikuwa nasema hivi. Asante sana Roho Mtakatifu. Kama huwa unakuja kanisani for entertainment, this is not soap opera. Inaitwa soap opera ama inaitwa opera mini. Zile vipindi wa mama wanafuata kwa mfululizo. Hiyo sio Kumkum Bhagya. Hii sio Maria Desperato. Kama unakuja kanisa kufuata kama episode. Nasema leo tuko Januari tarehe 19, tuko episode fulani. Na kuomba kwa Roho Mtakatifu Mungu akubadilishe, na kama kubadilishi, mlango umefunguliwa wa kanisa. Maana mwaka huu niliambia Bwana sitaki kivuli katika kanisa. I don't want shadows in this kingdom. Sitaki shadows, sitaki kivuli. Nataka kama ni Isaac Njau, tunaomba, tunaomba, Mungu anatenda. Kama ni wale mimi Mwaragania, tunaomba, Mungu anatenda. Wakristo ambao wanaweza kusimama na kuinua mikono yao na kutangaza neema na ushindi na kutangaza neema na utukufu. Sababu acha nikwambie, mafuta ambao hauitii haiwezi ikakufanyia kazi. Hata tuishi na mwaka mzima hapa ukinichekesha, na ile mafuta Mungu amenimimina hauitii. Utapata mtu anakuja leo anatimiziwa baraka zake, anatimiziwa hoja zake, lakini wewe unabaki pale kidete ukiwa umekaa vile, sababu ndani yako ile mafuta ambayo Bwana ameitia ndani yangu ama juu ya mchungaji Charles ama juu ya wachungaji wengine, hauiheshimu, hauitii. Nikimalizia maandiko inasema hivi: mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, Na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Very powerful word. Mnapokata kauli ya kuyatenda mambo haya na kuyafanya, Mungu wa amani atakuwa pamoja nami. Hivyo kauli mtakayoipata, kauli mtakayoifanya, kauli mtakayoikata, na kuambia hivi nikiwa mbele za Bwana, kauli hiyo mtakayoifanya mwaka huu, Irene Evans, ni lazima Mungu wa amani, jambo la kwanza, ataleta amani katika maisha yako. Kama uko katika ndoa, ataleta amani. Kama ni kazini, ataleta amani. Kama ni kwa familia zenu nyumbani, ataleta amani. Kama ni kwa watoto, ataleta amani. Mungu ambaye mmekata kauli ya kumfuata yeye na kutenda matendo ambayo mlijifundisha kutoka kwangu. Mtu mmoja aseme amina. Ni wangapi wamesema ya kwamba Bwana, mwaka huu nitatenda matendo ambayo tumesoma katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 8 na wa 9? How many of you wanasema ya kwamba Bwana, yoyote mazuri nitakayo pata fursa ya kuyatenda nitayatenda, nitakayopata fursa ya kuyafanya nitayafanya? How many of you, kama uko hapo unahisi ya kwamba ungependa kutenda mambo haya, Bwana akubariki. Na pia kama uko hapa ungependa kuombewa ombi la kutubu mbele za Bwana, usiogope wanadamu, muogope Bwana aliyekuumba. Andika jina lako hapo, tutaomba na Bwana ataweza kutenda na atakusamehe. Pia nina wageni wamenitembelea hapa, naona wengine tunajuana na wengine hatujuani, lakini tunajuana kiroho. Spiritually we know each other. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama ungependa kuokoka, uko hapo, ungependa kuokoka, nataka uandike jina lako. Kama ungetaka, umesikia kwamba neno la Bwana kuna mahali nimekuguza, maana neno la Bwana ni upanga ukotao ukakatao kuwili. Mimi nakwambianga sinanga list, mimi sina karatasi nimeandika full scope mara 5, peji 5, nikuja nisome nikikufundisha. Mimi nasimama vile ambavyo Roho Mtakatifu wa Mungu ananifundisha, hivyo ndivyo ninavyosema. Kama kwa hivyo uko hapo, ungependa kuokoka, ungependa kurudi katika njia za Bwana, umesikia neno la Bwana, kuna mahali ambapo umesikia kwa kweli nimetajwa, kwa kweli nimeguzwa, ungependa kubadilika na kukaa katika njia za Bwana, niandikie huo ujumbe hapo na tutaweza kuwa tunaomba pamoja na Bwana ataweza kutubariki, maana Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu aliye wa haki. Nataka useme amen, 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 amen. Sema amina pasipo kuogopa. Sema amen pasipo kuogopa. Na pia tulisema hivi, tutasikia neno la Bwana. Tukisikia neno la Bwana, tutakuwa tukiulizana, je, neno la Bwana limekufundisha namna gani? Ninapomwalika Mchungaji Charles, kwanza atafunga hiyo section kwa maombi, na usitoke hapo kabla hatujasalimiwa na wageni tulio nao. Nataka uniandikie hapo, uniambie neno la Mungu limekufunza namna gani. Hata kama sitasoma saa hii, nitaenda kusoma kwa wakati wangu hizo comment, nitaenda kuzirudia na nitaenda kusoma. Make sure umesema vile neno la Bwana limekufundisha, alafu ushike makofi yako vizuri, tumkaribishe mchungaji wetu Pastor Charles aweze kuwasalimia na kutumalizia kwa neno la maombi, yani kutufungia kipindi hiyo kwa jina la maombi. Nitarudi nilete marafiki tulio nao hapa waweze kutusalimia ambao wametutembelea katika madhabahu siku ya leo. Mchungaji, karibu sana. Mungu akubariki. Makofi kwa Pastor Charles anapoingia kutusalimia. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Asante mtumishi, Bwana akubariki.
Amen.
Nataka uinue mkono wako, sema mchungaji abarikiwe kwa neno nzuri ambalo ametuletea mchana wa leo. Inua tu mkono wako, sema Pastor Kiongo abarikiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumelisikia neno la Bwana na ninaamini ya kwamba kila mmoja wetu aliye na masikio na ameweza kusikia vile ambavyo Roho anavyosema mchana wa leo. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, tuendelee kuyatenda mambo yaliyo ya kweli Mambo yaliyo ya saha. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Ninaamini ya kwamba mtumishi wa Bwana amekuwa mahali hapa kwa kipindi cha miaka kadha, na ninajua kwamba kuna maneno mengi ambayo amekuwa akitufundisha, na wakati mwingi huwa ninamwambia kwamba watu wengi hawawezi kuhubiri kama vile anavyohubiri, maana watu wengi wanatenda kinyume na yale ambao wanahubiri. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Nimekuwa karibu na yeye na nimekuja kugundua ni mtu wa Mungu ambaye hana njia za mikato. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Bwana wabariki wapendwa. Langu ni kusema ya kwamba lile neno ambalo tumelisikia siku ya leo, vile ambavyo Bwana alikuwa amekusudia, ninaomba hilo neno Bwana kalitimize katika maisha yako na katika maisha yangu kulingana na vile ambavyo Bwana alivyokuwa amekusudia. Wacheni tuombe kwa jina la Yesu ya kwamba mwaka huu tunapoendelea, ya kwamba tutaendelea kuyatenda mambo ya kweli. Watu wengi kweli wanalia usiku na mchana. Siku ya jana tukawa tunaongea na mtu mwingine, nikawa ninawaambia ni kwa nini Wakristo wengi wanafika mahali wanamuacha Mungu baada ya miaka mingi ya kumwamini Mungu, baada ya miaka mingi kumgojea Bwana, lakini wanafika mahali wanakosa kuendelea pamoja na Mungu. Ni kwa sababu watu wengi wamekataa kuyafanya mambo ya kweli na yaliyo ya haki mbele za Bwana. Praise the name of the living God. Ndiposa wanafika mahali wanavunjika moyo, wanafika mahali wanakata tamaa. Ni ombi langu mpendwa unayenisikiliza, na wewe ambaye umelisikia neno la Bwana, ya kwamba mwaka huu tutatamani kutenda mambo yaliyo ya kweli katika maisha tunayoishi na katika ufalme ambao Bwana ametuita ndani yake, ya kwamba hatutafika mahali pa kuvunjika moyo, ya kwamba hatutamuona Mungu, ya kwamba yeye ni muongo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni lazima tusimame mahali ambapo panahitajika kusimama. Kama tunahitajika kusema hapana, tuseme hapana, na kama panahitajika tuseme ndiyo, tuseme ndiyo, kwa sababu ya utukufu na sifa za Bwana. Praise the name of the living God. Tunaishi, kwa nini tukubali kuishi maisha ya kudhoofika ila hali tuna Mungu ndani yetu? Ni kwa sababu tumekataa mambo ya kweli katika jina la Yesu. Inua mikono yako popote ulipo, na ili tuombe na ili tuwalete wageni tulio nao. Usiondoke katika mitambo wa kusalimia, alafu mchungaji atatumalizia kwa neno la maombi, na ninajua ya kwamba tutazidi kubarikiwa. Ninapoomba, ninataka pia na wewe ombea mtumishi wa Bwana. Ninajua ya kwamba shetani hajafurahia na bado kuna watu wengi wa Kristo na wengine ni watumishi wa Bwana hawapendi vile ambavyo mchungaji ambavyo anaendelea kusema, lakini ni ombi la moyo wangu ya kwamba tutaendelea kumuombea anapoendelea kutuombea, na ninajua ya kwamba tutapata kubarikiwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru mchana huu wa leo. Ni asante ni kwa sababu wewe ni mwema, ni asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu kila saa, kila dakika. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Asante kwa sababu ya neno lako Bwana ambalo limetukujia Bwana Baba kwa njia ya ukuu, ya kwamba Bwana tukapata kuyatenda yale Bwana tumesikia Baba kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo Baba, ya kwamba Bwana tukatende mambo yaliyo ya kweli, tukatende mambo yaliyo ya saha, tukatende mambo ambayo Bwana yanakupendeza Baba. Tunaomba ya kwamba ukatupe neema ili Bwana tukaweze Baba kuyatekeleza mambo ya ukweli katika maisha ambayo Baba, tunayaishi katika jina la Yesu. Baba, ukatusaidie hata katika wokovu ambao umetuita ndani yake, ili Bwana tukapate kuyasimamia mambo yaliyo ya kweli kwa utukufu Bwana na sifa za jina lako. Maana Biblia inatuambia kwamba Baba, tukiujua ukweli Bwana wa neno lako Mfalme, utapata Jehova Baba kutuweka huru kutokana na nguvu, utatuweka huru kutokana na makusudi na mipango yote ya kishetani katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante mchana wa leo Baba, twalilia nguvu zako Baba, twalilia o kazi za msalaba, ya kwamba Bwana mchana wa leo utatusaidia kama wazee, utatusaidia kama wamama, utatusaidia hata kama vijana na hata watoto, ili Bwana tukaweze kusimamia mambo ya kweli katika kizazi chetu Bwana. Watu wengi Bwana wamekataa kusimamia ukweli wa neno lako Bwana. O, mbali sisi Bwana mchana huu wa leo Baba tumetamani Bwana kusimamia ukweli Baba wa neno lako Bwana, na pasipo Roho wako Bwana, o sisi hatutaweza. Ndiposa Bwana tunakuomba ya kwamba Bwana ukatutumie Roho wako Mfalme kule ambako Bwana Baba tumehuzunisha Roho wako Bwana kwa kukosa Jehova kusimamia mambo ya kweli, kwa kusimamia mambo yaliyo ya saa. Baba, mchana wa leo tunaomba ukatusamehe. Mchana wa leo Bwana tunaomba ukatutakase, ili Bwana ambapo Jehova tumehuzunisha Roho wako Bwana Jehova ukatusamehe, ili ukatutumie Bwana Roho wako upya Bwana, watumie wazee wanao Bwana tusikiliza Roho wako upya, watumie wamama Roho wako mpya, watumie vijana Roho wako mpya Bwana, ili akapate kuwasaidia Baba kusimamia mambo ya kweli. Ninajua sio jambo rahisi, bali tukiwa Bwana na Roho wako Bwana Baba tutaweza katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ya kwamba ukamkumbuke huyo mama Baba, ukamfungue mahali ambapo Bwana hajasimamia ukweli wa neno lako ambao Bwana ni utakatifu na haki yako Bwana. Baba, ukapate kumsaidia katika jina la Yesu. Wasaidie wazee katika jina la Yesu. Baba, tusaidie hata kama vijana, tusaidie Bwana Baba kama watumishi wako katika jina la Yesu. Hata watumishi wako Bwana Baba tunakuhitaji ili ukatupe Bwana Roho wako Mtakatifu, ili Bwana tuzidi kuzingatia yale yote Bwana ambao Bwana umetuitia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni kwa sababu wewe ni mwema. Ninaomba Bwana ukafungue hiyo familia watakapokata kauli ya kusimamia Bwana mambo ya kweli na ya saha yaliyo ya kukupendeza. Baba, ninaomba ya kwamba ukapate kukumbuka Bwana familia zao Baba na kuziponya, wakumbuke watoto wetu Baba na kuwaponya katika jina la Yesu. Baba, tunapoendelea Baba katika mwaka huu Baba kusimamia ukweli wa neno lako Baba, katufanye tukasimame imara Baba, tuthibitishe, thibitisha jamii zetu, thibitisha biashara na hata huduma zetu, ni Kwa sababu wewe ni Bwana. Ninakushukuru Mfalme, maana wewe ni Mungu wa kweli, maana wewe ni Mungu wa haki. Katika jina la Yesu, neno lako linasema ya kwamba ni wale tu wanao kuabudu Bwana katika kweli na katika roho watakao kuona Mungu. Baba tusaidie, Baba tusaidie, ili tusije Bwana Baba tukakukosa Baba katika maisha yetu. Baba huisha maisha yetu, Baba huisha mawazo yetu katika jina la Yesu. My God and my Father, renew our mind, oh God, ili Bwana tukapate kufanya mambo yaliyo ya haki na ya kweli kwa utukufu Bwana na kwa sifa za jina lako, maana wewe ni Bwana. Wale wote ambao wamesimamia haki na ukweli wa jina lako na wamenyimwa Bwana haki za maisha yao, Baba ninakuita, usikubali, usikubali Bwana mioyo yao ikainame, bali Bwana watetee, maana wewe ndio mtetezi wa kweli. Baba watetee, watetee watu wako, watetee watu Bwana wa ushirika huu. Wengine wamenyimwa furaha Bwana katika ndoa zao, wengine Bwana wamenyimwa furaha na watoto wao, but I pray for them, kwa sababu Bwana ya kutega wakati Baba nakuja Bwana, ili wakawa wakapate kukuabudu, ili wakaje Bwana kusikia neno lako Baba. Bwana wajazie hoja za mioyo yao, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Baba ninakutukuza. Wale ambao wamefungwa katika vifungo Baba vya maisha kwa kutokuongea mambo ya kweli, Baba ninaomba ya kwamba wanapokata kauli Baba ya kunena ukweli katika maisha, wanaposimamia ukweli Baba wa neno lako, ninaomba Bwana ukapate kuwafungua. Biblia inasema ya kwamba kutii ni bora kuliko kutoa sadaka ama kuitoa dhabihu. Baba tuumbie mioyo iliyojaa, iliyojaa, iliyojaa Bwana utiifu, ili Bwana lolote ambalo utakusudia Bwana tukalifanye. Bwana ukatusaidie katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, waguze watu wako walio mbali na karibu, wale ambao hata Bwana wanahatarisha maisha yao Baba kupitia injili hii. Baba ninaomba ya kwamba ukapate kuwasaidia ili wakaweze kuingia katika pumziko la maisha yao. Wafungue watu Bwana kutokana na nguvu za minyororo, ni kwa sababu unaweza. Katika jina la Yesu twakupenda Baba, twakuinua. Asante kwa sababu ya mtumishi wako Pastor Kiongo Bwana. Baba ninamuombea neema, ninazidi kumuombea upako mpya Bwana, pamoja na wapendwa hawa Baba, tunamuinua mikononi mwako. Ana moyo, ana moyo mkuu Baba, kwa ajili ya kazi yako. Baba tunamuombea hekima, Baba tunamuombea maarifa wakati wowote Bwana anapo Bwana utoa muongozo Baba kwa ajili ya maisha yetu Bwana, wacha Jehova akashauriwe nawe Bwana katika jina la Yesu. Wale wote ambao wanaompiga Bwana, ninaomba Bwana ukapigane na wao Bwana mchana wa leo, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Baba tunamuombea amani, tunamuombea amani, amani katika maisha yake, amani katika jamii yake, amani Bwana hata juu ya huduma hii ya Pillar of hata katika huduma ulio Bwana ipanda katika mji wa Kiambu, katika jina la Yesu twanena baraka, twanena baraka juu ya maisha yake, twanena kukubalika katika.
Katika jina la Yesu hatakataliwa, atakubalika katika ulimwengu wote, katika jina la Yesu. Baba ni asante, asante Bwana, tunakushukuru kwa mafuta na neema ambayo umeachilia katika maisha yake, hata wale wapendwa tulioko nao Bwana mahali hapa Jehova, ninaomba Bwana pia na ukapate kuwabariki Baba na hata kuwajazia Baba kwa baraka zako. Twakupenda na hata twakutukuza, maana hakuna aliye kama wewe. Ninaamini ya kwamba Bwana hakuna yeyote atakayepotea Baba katika huduma hii ya Pillar of Heart katika jina la Yesu, bali wote ambao Bwana umemuinulia mtumishi wako Pastor Kiongo, ninaomba Bwana ukapate kuwahifadhi pamoja na familia zao, pamoja na biashara na hata na watoto wao, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na hata nimeamini. Amen and amen and amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba tutakapozidi kukubali kuyatenda mambo ya kweli, mtumishi wa Bwana karibu, tutakapokubali kuyatekeleza mambo yaliyo ya kweli, kuna vifungo ambavyo Bwana atatufungua katika maisha hata kabla hatujaombewa, hata kabla ya kutoa sadaka zetu. Wapendwa, wacheni tumwambie Bwana atuumbie mioyo iliyojaa utiifu, na ninajua ya kwamba Bwana atatuwezesha. Karibu mtumishi wa Bwana ili utumalizie ibada.
Amen.
Tumkaribishe mtumishi wa Bwana kwa makofi mazuri. Karibu mtu wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante sana mchungaji kwa maombi mazuri ambayo Roho Mtakatifu amekuongoza kuweza kutuongoza. Mungu akubariki. Nataka kuona ni nani hapigi makofi, maana ni vizuri watu wakiambiwa wapige makofi wanapiga makofi na inakuwa jambo la baraka. Sasa nataka nimkaribishe mgeni wetu ambaye tuko naye. Simjui kwa majina, nitamjulia hapa. Najua ananijua maana anafuata ibada zetu na ni mshirika wetu wa Pillar of Heart. Akuja atusalimie na ndiposa tumjue kwa pamoja na tutabarikiwa. Tumpe makofi mazuri sana rafiki ambaye ametutembelea. Najua ametembea safari ndefu katika mahindi hii kuweza kuja mahali hapa. Karibu sana dada yetu, tusalimie ndiposa tukujue na itakuwa jambo la baraka sana. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Adhuhuri ya leo nimeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Adhuhuri ya leo wacha niseme nashukuru Mungu ni kwa sababu ya uzima, zaidi ya yote ni kwa sababu ya wokovu aliyotia ndani yangu.
Amen.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana, ni mlinzi na mwokovu wa maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasikia kumuishia yeye ni kwa sababu bila yeye hakika siwezi.
Oh yes.
Nimejaribu miaka nyingi kuishi bila Yesu lakini sikuweza.
Amen.
Lakini wakati nilipoingia kwa Yesu hakika ninasikia moyo wangu uko na furaha.
Amen.
Nashukuru ni kwa sababu ya kuja mahali hapa. Naona kweli ni mahali pazuri, kuna mahindi, hewa ni nzuri.
Amen.
Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya kunifikisha wakati kama huu.
Amen. Amen.
Ni miaka mingi nimetamani kufika mahali hapa, lakini hii ndio wakati na ndio dakika na ndio siku ambayo Mungu alikuwa ameitia yangu ya kufika mahali hapa, hata kama nimechelewa kwa sababu ya magari ya transport hivi na hivi, lakini nimeshukuru Mungu ni kwa sababu baraka pia nimegawa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha niseme nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mchungaji, Bwana akubariki sana.
Amen.
Unatutia moyo, unatuinua. Hakika wewe ni wa maana sana, wewe ni wa baraka. Wacha Mungu aishi akikuinua, akikubariki, ni kwa sababu ya hii kazi unafanya.
Amen.
Hii kazi unayofanya isiwe ya bure.
Ehe.
Hata kama machoni pa mwanadamu anaweza ona ni ya bure, lakini machoni pa Mungu hakika kuna kitu amekuwekea.
Amen. Amen.
Unazidi kurebesha dhahabu yako, taji yako, na ule kazi unafanya unatutia nguvu kabisa kabisa kabisa.
Amen.
Mungu wa amani akubariki na akuinue na akutende mambo ya ajabu. Mi kwa majina yangu naitwa Elizabeth Njihia, ama kwa Facebook najulikana Liz Njeri.
Amen. Ehe. Amen.
Mimi ndio huyu nimefika mahali hapa.
Oh, hallelujah. To the glory of God.
Nimesafiri safari mbali.
Amen.
Hakika nimeona mkono wa Bwana. Nashukuru kwa maombi ya pasta mchungaji. Wakati wote anapoomba anawachilia safari za watu.
Amen.
Mahali pale zingine zafungika.
Amen.
Hata kama hatuja kuambia ni kweli za kwa zimefungika. Lakini kweli maombi umeomba last year imefungua njia zangu, nikaamini pamoja na wewe na imefungua njia zangu na mimi ndio nimefika nyumbani.
Amen. Hallelujah.
Nashukuru Mungu na nimesema nitatangulia hapa.
Amen.
Hata mama yangu, mzazi wangu hawajui kama niko mahali hapa.
Oh yes.
Lakini nimesema kwanza ahadi ni deni.
Amen.
Juu umetenda haya Kuja kusema pamoja na kanisa la Pillar of Heart yale Mungu ametenda.
Amen.
Hakika wale wako Middle East, wako nje, wanaelewa ninasema nini nikiwa mahali hapa.
Amen.
Nasikia niko na furaha kufika mahali hapa na nashukuru, zidi kutuombea.
Amen.
Zidi kuwaombea wale tumewacha huko. Hata mimi ndazidi kuwaombea kwa sababu najua ile kiatu nimevaa nilikuwa nimeivaa siku moja.
Amen.
Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya uzima ya kunisafirisha kutoka mbali. Nimefika nchini mkwetu, ni nchi safi, naona kuna amani. Hata wale wanakuja, karibuni sana.
Amen.
Na nasikia niko nyumbani na Mungu wa amani awabariki sana.
Oh yes.
Amen.
Wacha tushukuru sababu ya hayo. Hautaondoka, utasimama tu hapa kwanza, tumwambie Bwana ni asante. Najua Pastor Charles, hii ni jambo la busara sana. Kuna wengi ambao wanafika na wanasahau. A lot of people have seen that. Wakitoka nchi za mbali, wakifika Kenya, wanasahau ya kwamba walikuwa na pasta ama tulikuwa tunaomba pamoja. Jambo ambalo umelitenda kwa uhakika limeuguza moyo wangu. Nami kile nataka kuachilia ni baraka juu ya maisha yako. Nipe mkono wako. Baba mwema, mfalme wa mbingu na hata nchi, nashukuru sababu ya Njeri Jehova. Mungu wa majeshi, tumekuwa tukiomba pamoja na alipopata kanisa hili akajinyakulia Bwana. Amekuwa akitii neno lako na kuamini katika maombi utatenda. Tumekuwa tukiomba kwa safari nyingi Bwana, ambazo wapendwa wetu wamefungiwa katika nchi za ng'ambo, lakini Bwana, kwa sababu ya uaminifu wako wewe umeyatenda mambo ya ajabu na umemrudisha katika nchi ya Kenya. Baba, tunakushukuru Yehova na kusema ni asante. Asante sababu ni wewe umetenda mambo haya, utukuzwe na uinuliwe Bwana. Anapoanza maisha upya katika nchi hii, ninaombea miguu yake inapokanyanga mchanga wa Kenya na mambo yote anayonuia kuyafanya, ninaomba yakanawiri, ukaongoza nyayo zake Bwana na hatua zake Jehova na mikono yake Mfalme, anapotembea kwa watu wao na wazazi wake, hata anapofikiria jambo atakalolifanya kabla ya kurudi katika kazi tena. E Bwana, umuongoze. Ninamkubarisha Bwana katika mafuta ulionipa ya kwamba mchanga wa Kenya ukamtii Jehova, mapepo yote na maroho yanayokuwa yanaweza kumfuata kutoka nchi ya Saudi Arabia ama nchi ya Middle East, mahali popote ambapo miguu yake imetoka, tunaachilia Jehova mapepo ya kila aina. Tumesikia watu wakishuhudia ya kwamba nilikuja Kenya nikafuatwa na maroho ya kule, silali vizuri, sikuli vizuri, kila wakati ninaota, ninakata mapepo ya kila aina. Natangaza nchi ya Kenya na mchanga huu alipokuwa ametoka ukaukubali Bwana. Mafuta ya Roho Mtakatifu na yamimina juu ya kichwa chake. Muinue Bwana, utende mambo mema. Hii ni kielelezo ya kwamba wote waliofungiwa wamenyang'anywa vyeti vya kusafiria, Baba utafungua milango na watarudi katika nchi hii, sababu wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru Bwana na tunasema ni asante. Kwa uwezo wa jina lako tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nimetoka nchini Saudi Arabia.
Bwana akubariki akutende mambo mema. Nashukuru Bwana sababu ya mambo hayo. Nataka nimkaribishe rafiki yetu mwingine hapa ambaye naona siku hizi ni kana kwamba anashiba kushiba, sijui anakula mandazi ama anakula nini. Na ni mfupi kweli kweli, tutateremsha kamera. Sijui ni kitu gani anakula, anaonekana ameshiba kweli kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Mary Francis, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nimefurahia pia mimi kuwa katika ibada ya siku ya leo hapa. At least hewa leo hapa iko sawa, si kama huko kwa ofisi kuna joto sana.
Amen.
Mungu awabariki na watende mema. Saa zenye sister yetu Liz alinipigia simu kaniambia amefika Kiambu, na mimi nikasema lazima nimfikishe mahali hapa. Pia wewe uko huko, najua unatamani pia wewe siku moja kufika hapa. Siku yako itafika na tutazidi kuwaombea. Tunawapenda na Mungu awabariki kabisa kabisa. Tunawapenda. God bless you.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki Mary na akutende mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Wale wajui, huyo ndiyo sekretari wetu, anaitwa Mary Francis. Ni dada nampenda kweli kweli kwa kazi mzuri ambayo anaifanya na kuitekeleza. Na kwa yale tunamshukuru Bwana na kumuinua kwa kila jambo na kwa kila hali. Sasa nataka uniandikie amen, niposa niweze kuwasajili na litakuwa jambo la baraka sana. Bwana wainue. Nimefurahia sana kukutana na Njeri Unajua wakati ambapo mtu anakutana na mtu ambaye mnaongea hamuonani, inakuwa jambo la baraka sana. Nimependezwa sana na huo upendo. Ndakwira thara uria aturekeria guku, anaweza kuambia ni kasafari. Bwana akubariki dada yangu, umenitia nguvu kweli kweli katika safari hii ya kuhubiri neno la Bwana. Nataka niweze kuwasajili na najua mtabarikiwa na Bwana atawatenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Na mundu ukuona Muthee Kienge, mundu ukuona Pastor Ben, amshukuru on my behalf. Ametenda jambo ambalo ni la baraka sana. Unajua sio wachungaji wengi mchungaji wanaotii ile kazi unafanya. A lot of them instead ya kutii ni kunyorosha wananyorosha. Lakini Pastor Ben kutoka kitambo ni rafiki wangu wa zamani sana. Na nashukuru sababu ametii na huwa anatii sana ile mafuta ambayo Mungu amemimina. Na akasema ya kwamba katika ile kazi nafanya ya kubadilisha nyumba ya Mungu, anataka kujishikia baraka, na akaweza kutubariki na viti 10 zile ambazo tunahitaji, viti vya kisasa. Yeyote atakayempata mumshukuru sana on my behalf. Bwana wabariki. Pia wale ambao wamesimama nasi katika lile jambo kwa kiti kimoja, viti viwili, Bwana wabariki, awatende mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Mimi niliambia Mungu mwaka huu, wacha nikufanyie. Umenifanyia miaka mingi sana. Wacha nifanye katika nyumba yako. Wacha nifanye katika kazi yako. Hata mimi Bwana ninaweza kutenda. Na mimi najua kufanya vile ni kuchokoza baraka. Mbarikiwe na Bwana awatende mambo ya ajabu. Liza K. James, asante sana. Peter's daughter, Catherine Wanjiru, Masinjoro, Mary Mbugua, Zipora Kitao, asante sana. Chepkerui Koech, huyo ni ndugu yetu, Mungu akubariki. Agnes Maina, Joyous Jovio, Teretista Karumbo, Emily kwa kule maeneo ya Dubai, Jane Kanuthu, Mungu akubariki. Na Mary Mbugua unaniuliza mbona ninacheka. Isaac Njao, asante sana. Elizabeth Mwangi, Mungu akubariki. Ni Mary ananichekesha. Dimonyo Dimonyo, asante sana. Zipi Mimo, Mungu akubariki. Mwingine hapa anaitwa Destin Princess Jenga, asante sana. Keti Wanji, Bevi Joshi, Smoky Sausage, asante sana. Bwana akubariki akutende mambo mema. Peter's Daughters, asante sana. Blessings, unasema asante sana. Queen Sekima, Sarah Paul, asante sana. Judy Njeri, tuko na yeye area hii, jambo la baraka sana. Mungu akubariki akutende mambo mema. Evelyn Mahome, asante sana. Mwingine hapa anaitwa Joyous Jovio, mamake John cameraman, cheza kama wewe tuone miguu ya Mary. Haya. Mamake John nitakuonyesha katika jina la Yesu Kristo. Rose Wanjiru, Mungu akubariki akutende mambo mema. Bevi Joshi, Joyous Jovio, Teresia Kiarie, Kenyan Girl, asante sana. Mungu akubariki. Naomi Nyambura, Jerry yule favored, asante sana. Mwingine anaitwa Fide Munuve, mwingine anaitwa Mary Kanyoro, asante sana. Jason Dirango, unasema Rizi Njeri, be blessed. Amen. Hizo baraka amezipokea. Helen Mugoti Ombuogi, nimepokea baraka za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Vyeti ambazo tulinyang'anywa kwa neema ya Mungu turudishiwe, turudi kwetu Kenya. In Jesus mighty name. Hata wewe utarudishiwa, na kuna siku utakanyanga kwenye hii madhabahu ukishukuru vile ambavyo Bwana ametenda. Nyambura Waigwe, Mungu akubariki ukiwa kule Ujerumani. Haya, unasema miguu haikuhusu. Amen. Mary Mbugua, next time it's me. Hiyo ninakubali kweli. Grace Sam, asanti sana. Mwingine anaitwa Grace Kim kwa kule Denmark, asanti sana. Mwingine anaitwa Maggie Francis, Jane Joyce, Mungu akubariki na kutende mambo ya ajabu. Rea Kidinji, asanti. Teresia Kiarie, Waji Wasisi, Bwana akubariki. Unasema Susan wa Seattle, God bless you. Salimiana sana kule Seattle Marekani, Bwana akutende mambo mema. Shikei Mwangi, asante sana. Alice Wanjiku, Kenyan Girl, Pastor wengi wakifika Kenya huwa wanasahau kila kitu, time wanarudi Gulf, ha? Wakiwa airport ndio wanasemanga mniombee. Sio mimi nimesema, ni Kenyan Girl. Asante sana. Asante sana mtetezi wangu. Kenyan Girl anakuwa ni mtetezi wangu sana sana. Shiko Njoroge, asante sana. Alice Wanjiku, Oremi Mwaragania kwa kule Canada. Alice Eliza, Bwana kubariki. Nevin Kibbs, Bwana kubariki na kutende mambo mema. Mwingine hapa anaitwa nani? Anaitwa Rea Kidinji.
Ya Smoky Sausage, Gradueri, Francis Boro unasema niko hapa, karibu sana. Mwingine hapa anaitwa nani? Anaitwa Phyllis Maina. Bwana kubariki. Penina Munyodha, asante sana. Missy Pefa, Bwana kuinue na kutende mambo ya ajabu. Purity Amos, asante sana. Royce Dirango, Bwana kuinue na kutende mambo ya ajabu. Rama Ana, Mungu akubariki dada yangu na kutende mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Mamake John, asante sana. Sela Paul, God bless you. All of silent listeners, Bwana wabariki watende mema. Mnaokuja kufuata ibada baada ya hapa, Bwana wainue na awabariki. Tumekuwa na wakati mzuri wa lisali moja na nusu tangu niliposimama hapa saa 6:30, saa hii ni saa 8. That is 1 hour and a half. Tumebarikiwa, tumeinuliwa, Mungu amekuwa mwaminifu. Kama nimekusajili, ubarikiwe na uinuliwe. Kama sijakusajili, ubarikiwe na uinuliwe. Wapendwa wetu kutoka kule upande wa YouTube, karibuni sana. Bwana awatende mambo mema. Mbarikiwe na Bwana na awatende mambo ya ajabu. Nambari yangu ya simu ni 0720 247 136, 0720 247 136. Kama uko pale ungependa kunibariki na kiketi kimoja, utaenda pale kwenye ukurasa wangu wa Facebook. Kuna post nilikuwa nimeweka hapo ya kutafuta marafiki watakaonipa viti. Tutakutana hapo, Mungu atakubariki. Antonina Mugai, naona ni Hede Walker. Mungu akubariki Antonina Mugai ukiwa kule pande za Belgium. Mungu akubariki na akutende mambo ya ajabu. Nimalizieni mwari wa Wangũi thengio. Eliza Kenywa, asanti. Nikubalisheni nimalizie ibada mahali pane. Tukutane saa 2 katika ibada ya Kikuyu. Now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom, shalom. Taritha kumi, Bwana awabariki. Kuna mtu anasema nimsaidie na mahali nimesoma. Said Nda, anaitwa Said Nda. Nimesoma katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 8 na mstari wa 9. Philippians chapter number 4 verse number 8 and 9. Tumesoma hapo. Murathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega. Isaac Njau, asante sana kwa pale Thindigua. Jason Dirango, our vice chairman, Bwana kubariki. Priska Muthoni, nafikiri ni mwashajiri wote. Asanteni, asanteni, asanteni. Tukutane saa 2 kwenye ibada ya lugha ya Kikuyu. Mrathimwo nĩ Ngai, nawapenda sana, tunawapenda as a family. God bless you. Twende sasa tutembeze mgeni wetu kule ofisini Kiambu, ajue ofisi iko wapi, ajue studio iko wapi, na itakuwa jambo la baraka. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ukikuja Kenya lazima utembezwe huko, maana hiyo sio studio yetu, sio ofisi yangu, hiyo ni studio yenu na ni ofisi yenu na ni mali yenu. Bwana awabariki, awatende mema. Kwaherini. Wow.